Ningependa kuzungumzia kuhusu swala la taulo za kike. Hili swala ni muhimu sana na swala nyeti pia.
Mm.
Kwa hiyo mapendekezo yangu pia ningependa kujiunga naye kwamba hili swala lisiachwe kama lilivyo. Mapendekezo ni kwamba hii nafuu ya kodi za mapato ni kwa viwanda vipya. Sasa tukumbuke kwamba kuna viwanda vya ndani ambavyo vipo vya madawa ambavyo vinazalisha.
Mm.
Sasa mi nafikiri kwamba tusivisusie hivyo, tusiangalie tu viwanda vipya, kwa sababu unakumbuka kwamba kiwanda kipya kinachukua labda mwaka mzima kujengwa, na ili tatizo linatakiwa ni la sasa hivi, lilikuwepo toka nyuma.
Mm.
Viwanda vipya wawekezaji wako wapi? Sasa tusikasirike, labda tumevinunia kwa sababu hivi viwanda vilivyokuwepo ndio vimesababisha hapa nyuma tusifanikiwe. Basi tuviengage hivi viwanda vilivyoko, na vile vile pia tuangalie mikakati mingine, kwa mfano MSD ambayo inaingiza nchini madawa. Je, tuihusishe kwamba wanaingiza madawa nchini kusambaza nchi zote? Basi tuangalie kama viwanda vilivyoko nchini vimeshindwa na sekta binafsi imeshindwa, basi serikali iweke mikakati kama vile tulifanya kwenye korosho, tuhakikishe tunalitatua tatizo hili.
Mm.
MSD wawe engaged, viwanda vya ndani vya madawa, vile viwanda vinavyofufuliwa ambavyo vilikuwa vimekufa vya uzalishaji wa madawa pia vitangazwe, lakini tusiachie tu hapo kwamba wawekezaji tunawavutia, litatuliwe sasa hivi.
Mm. Sawa sawa, Baruti alizungumzia pia kuhusiana na deni la serikali, lakini inaweza ni kwamba kuna trilioni 9 zimetengwa kwa ajili ya kuendelea kulipa hilo deni la serikali ambalo tunadaiwa. Lakini vile vile kwenye bajeti hii, kwenye swala hili la tozo pia tumeona kwamba tozo karibu zote serikali inazibadilisha sasa, zilizokuwa zikilipwa kwa mtindo wa dola kulipwa kwa mtindo wa fedha zetu za ndani. Hii ina maana gani kiuchumi na inaweza ikatusaidia kwa namna ipi?
Yeah, kwa matumizi ya dola mi pia naungana na jitihada za serikali kwa sababu kunapokuwa na matumizi mengi sana ya dola, kunakuwa na uhitaji mwingi wa dola, halafu shilingi inazidi kuporomoka.
Shimbala, karibu.
Kwa hiyo kwa matumizi ambayo sio lazima tutumie dola, ni jambo jema kwamba sisi pia tujivunie shilingi yetu na pia kuilinda.
Mm.
Kuna nchi kama South Africa, wao wanatumia tu hela yao ya rand. Yeah. Kwa ukiwa na dola lazima uende benki ukaibadilishe kwa matumizi yoyote yale, utumie hela ya nchi.
Mm. Yaani swala langu kwamba inatusaidia, yani tunafaidika vipi tunapofanya hayo mabadiliko moja kwa moja kwenye masuala ya uchumi?
Ninaona kwamba kwa kufanya hivyo ambavyo Wizara ya Fedha imefanya, inakuwa ni nafuu kwa ni katika ile azma ya kusema kupunguza vikwazo. Unajua Juliet, dola huwa inapanda wakati mwingine. Ukiweka shilingi 200,000 pale kwenye kodi, alafu ukaweka dola 200. Dola 200 ni karibu shilingi 400,000. Na lakini hii shilingi 200,000 fedha ya Kitanzania itakuwa ni hivyo hivyo.
Mm.
Hii dola kuna wakati pia inaweza ikashuka, tunataraji pengine siku moja kutokana na uchumi wetu unavyokwenda ikashuka chini zaidi. Ikishuka chini zaidi pia inaweza ikawa ni hatari katika uchumi. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba hii azma tuliokwenda nayo ya kuzitoa kwenye dola na kuweka kwenye fedha yetu itakuwa inamrahisishia mlipa kodi, kwamba anajua kodi fulani ni shilingi fulani, sio kwamba mwaka huu au mwezi huu amelipa hivi alafu mwezi unaokuja dola imepanda juu zaidi, anakwenda kujikuta kwenye shida.
Mm. Mm.
La mwisho ni kuepusha mabadiliko.
Kwa hiyo ni kuepusha mabadiliko. Mm.
Lakini pia kuna hii hapa ya mzungumzaji mmoja alisema matumizi ya kodi, kwamba tunakusanya kodi, wale wakandarasi tuliowapa kazi tunawasimamia vizuri kuhakikisha kodi zetu zinakwenda. Hilo nafikiri ni jambo la kuangalia sana, kwamba kodi tunazokusanya zikatumike vizuri ili hawa wananchi waweze kuona thamani ya ile kodi yao.
Mm.
Nafikiri serikali inajitahidi sana kufanya hivyo, lakini bado kama ilivyoonyeshwa kupitia mikutano mbalimbali, kuna kitu ambacho Hakijakaa vizuri. Kwa hiyo wale watu wa Wizara ya Fedha wamesema kwenye mikakati yao kwamba wataimarisha usimamizi wa matumizi ya kodi, na kweli wafanye hivyo ili tusirudi nyuma.
Sawa sawa Daktari, nakushukuru. Lengo ni kukusanya trilioni 33.11. Tunafanyaje kufanikiwa, Bwana Shimbala?
Jambo ambalo mi ningependa tuendelee kulitilia mkazo, kwanza kabisa ni matumizi mazuri ya hizi mashine za EFD. Tumeona kuna jitihada nyingi, rais kila siku anasema kuna matangazo, lakini kila tunapopata muda wa kutoa elimu tusiwaachie TRA peke yake, ni ule umuhimu wa matumizi ya hizo mashine, kwa sababu mtu ukitumia ile mashine then serikali inakuwa inapata taarifa za biashara yako, na inakuwa ni rahisi sana kufuatilia mwenendo wa biashara na ule uwazi katika biashara. Kwa kila mtu akiweza kutumia zile mashine kudai zile risiti, itasaidia sana kusupport hizo jitihada za kukuza uchumi na mapato ya serikali.
Asante sana, nakushukuru Bwana Joseph Chef. Tuna serikali hapo itie nguvu wapi? Tunafanyaje kuhakikisha kwamba hela zinakusanywa, mapato kama ilivyopangwa, miradi inakamilika na shughuli zingine za maendeleo?
Mimi ningependa kusema ni usimamiaji, tutatue matatizo, tuwezeshe usimamiaji na tusimwachie rais pekee. Kila kiongozi wa umma na viongozi wa binafsi wote washirikiane usimamiaji kwa pamoja tuweze kutekeleza mikakati hii.
Usimamiaji kwenye nini?
Usimamiaji katika nyanja zote, upande wa usimamiaji wa mapato, kwa sekta binafsi kuhusu kuhakikisha kwamba wanalipa kodi bila kushurutishwa, na katika taasisi kwa mfano serikali za mitaa, viongozi kule pia wasimamie mapato katika maeneo yao, na kila mmoja katika upande wake ajitume.
Na hivi tukiangalia hii bajeti katika mlengo wa sera ya mpango wa taifa wa miaka 5, inaakisi yale yaliyomo kwenye bajeti hii ya mwaka huu?
Ni kweli kwamba kwa mfano kuna swala la maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, yale yamewekezwa katika mipango ya kwanza yako katika ile taswira ya nchi Vision 2025, ambayo pia imekuja chini katika mipango ya miaka mitano mitano mitano, ambayo sasa hivi tunatekeleza mipango ya miaka mitano ya 2016 17 mpaka 2021, na hiyo pia imeleta mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ndio 2019 20 ambao ndio bajeti yake imesoma hii. Kwa hiyo mipango yote endelevu pia iko mle ndani, Sustainable Development Goals, ambazo sisi pia tunashiriki katika utekelezaji wake.
Asante sana na kushukuru. Ni Bwana Joseph Shefu huyo mkurugenzi mtendaji kutoka Ernst Young, akiwa ni washauri wa masuala ya biashara, uchumi, fedha na mahesabu. Lakini vile vile tulikuwa naye hapa Bwana John Shimbala akiwa yeye ni mshauri wa masuala ya kodi kutoka Arc Associates Limited. Halikadhalika Bwana Dr. Omar Mohamed, yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano na masoko kutoka Chuo Kikuu Huria. Nawashukuru sana kwa kufika na kujadili pamoja nasi. Asanteni sana.